Shangaa shangaa tu. Nilikuwa nataka kubadilisha channel hapa niangalie channel zangu nzuri, lakini remote sioni. Sijui kaiweka wapi huyu mtoto. Karibu ndani wapi? Karibu ukae binti.
Za hapa.
Nzuri. Vivian, naomba unipishe nizungumze na wageni. Dada yako jambo.
Hajambo, lakini amesafiri. Tulikuja juzi hatukukuta, tukaambiwa upo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo dada akanipa maelekezo, maana si ulimwambia kwamba kutafutie binti wa kazi. Ndio huyu hapa nishakuletea.
Oh.
Aliniambia nimlete.
Safi sana. Ni kweli hamkunikuta.
Ndio.
Si unajua tena mikopo ya Samia hii. Mara mfuatilie wapi, mara mwenyekiti fuatilia wapi. Ndio hivyo nilikuwa nimefuatilia wilayani mzima.
Mamangu ulivyo naikaeka uachagi tu.
Shoga. Mjini hapa ni hela shogangu. Na hela ndio ndugu yako. Eh? Unaelewa?
Sawa. Kwa hiyo mimi ngoja niende nikuache basi.
Haujanitambulisha hata binti anaitwa nani jamani? Uona haraka.
Anaitwa Sala. Sala, bosi wako.
Karibu sana.
Asante sana mamangu.
Karibu sana. Jisikie amani.
Nashukuru sana. Kwa hiyo mamangu, nikuache na binti yako.
Kwa ndo naenda hivyo? Eti.
Kae naye uongee naye uenjoy.
Nimefurahi sana kuona kwamba nimepata binti wa kazi, nimefurahi.
Sawa. Yaani wewe acha tu. Niko peke yangu. Wateja kama wote. Haya mama, uwe na siku njema.
Haya haya. Haya mama, ngoja nimtoe kidogo huyo.
Haya. Kwa bye. Bye.
Sawa.
Amen.
Karibu mwanangu.
Asante.
Ni maana nimtoe dada yako.
Pazuri kwako.
Kawaida sana mwanangu. Habari za huko?
Nzuri tu.
Nadhani taarifa zangu ulizipata vizuri.
Ndio, nilielekezwa kila kitu.
Ulielekezwa kila kitu. Kila kitu kwa kuelekeza.
Ndio, kanipa tu maelekezo kama unataka.
Aha, unaweza ukaniambia mawili matatu, maana isije ikawa amekwambia mengine akayasahau, halafu baadaye hapa tukaanza kusumbuana, oh mama, oh mama. Hapana. Mimi nataka nijue kabisa kukuelekeza kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ndio, kanielekeza tu jinsi kwako hapo unaishi na watoto wako wawili na mmeo. Na kuhusu mshahara basi.
Niambia shilingi ngapi?
200,000.
Ah, ni kweli hajakosea. Karibu sana. Kama nilivyokuambia, mimi hapa nipo naishi na mtoto wangu wawili pamoja na baba yako. Na mimi jumla tuko familia watu wanne. Karibu sana.
Asante.
Lilian. Njoo mara moja. Vivian. Huyu hapa ni mgeni wetu.
Ndio.
Naomba mpeleke sehemu ya mapumziko mtakapokuwa mnalala naye, mtakapoweka mizigo yake, mtakuwa naye hapa nyumbani. Maana najua wewe muda wote si unaondoka. Kwa hiyo utamwacha huyu utakuwepo pamoja na Lilian. Basi mpeleke kamuelekeze mambo ya huko chumbani, si unajua?
Ndio.
Kaka, mbona umenileta nje ya mji? Alafu tumefika hapa, yani blaza hata hauongei chochote. Unanitisha blaza, au kuna tatizo? Kaka, blaza sinaongea na wewe.
Bernard,
Naam kaka.
nilikuwa nakuheshimu sana ndugu yangu. Nilikuwa nakuheshimu sana. Kati ya watu ambao niliwaweka kwenye moyo wangu ni wewe. Ili umeamua kuvunja heshima kabisa kwangu. Bernard, wewe ni wa kumtongoza mke wangu mimi.
Ah, blaza sasa unakoelekea sio sasa. Blaza sasa unataka kunivunjia heshima, sawa? Mimi sijafikia hatua hiyo. Basi kama kuna watu ambao wanataka kuvunja urafiki wetu mimi na wewe, basi uniambie tu kwamba ni nani ambaye anataka kufanya hiyo dhahama.
Kipindi unaongea na mke wangu, anakupigia simu mke wangu mimi.
Mimi nilikuwepo na nilikurekodi kwenye simu yangu mimi. Na hapo unajifanya unainama, ila kumbe unatunga sheria. Mimi nikakushauri kwamba oa, kumbe jicho lako bana limemwangalia mke wangu. Unafanya nini? Unataka kuvunja ndoa yangu mimi Bernard?
Basi brother, naomba unisamehe. Nisamehe sana kaka yangu. Ni shetani tu aliyenipitia. Sio kwamba nimfanye hivyo kwa kukusudia. Yaani naomba unisamehe sana. Please my brother, forgive me. I will never do a such kind of situation again. Nisamehe sana kaka yangu. Niko chini ya miguu yako.
Mimi nimekusamehe. Na nimekusamehe kabisa kwa sababu mimi mwanaume sina moyo wana wa kushikilia maneno sana. Ila sasa sijajua mke wangu atakusamehe ama vipi.
Asante brother.
Ama na mimi wana Bernard nikuache.
Sara,
Abe mama.
fanya haraka. Kaa hapo. Bibi,
Tayari kila kitu nimeshaandaa.
chai tayari?
Kila kitu tayari kabisa.
Vizuri, ndio maana nakupenda mwanangu. Sasa Sara, nimekuita hapa ili kukuelekeza majukumu ya humu ndani. Kama unavyojua taratibu na sheria, kila mji una sheria zake na taratibu zake. Nimekuita hapa ili nikuelekeze. Kwanza ile asubuhi kabisa saa 12 natakiwa uamke, uwashe jiko, ubandike maji ya kuoga babako. Sijui unanisikiliza?
Sawa mama, nimekuelewa.
Huku maji yanachemka, babako anaenda kuoga, unabandika chai jikoni. Kabla ya chai haijachemka, unapiga pasi nguo za babako. Nguo za babako zifuliwe vizuri, zinyoshwe vizuri. Niseme tu kwamba yani humu ndani mambo yote yaende vizuri. Lakini sasa kama unavyojua hapa ni mjini, hii Mbeya mwanangu haina mazoea. Sio kwamba tunapotoka hapa ndo nafungua geti, ndo unaenda huko unataka umjue nani nani sijui ni wametoka wapi. Hapana. Tunapoondoka sisi hapa, geti na wewe, wewe na geti, mpaka tutakaporudi jioni. Sijui umenielewa mwanangu?
Ndio mama, nimekuelewa.
Nadhani ni hayo tu.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitazingatia yote ulioniambia.
Lilian, kae vizuri na dadako, saidiane. Akitoa vyombo kuosha msaidiane, akishika hapa msaidiane. Najua mwanangu umechoka, lakini ndio hivyo tena, si unajua ndio mazoezi yenyewe mwanangu. Sara, kaendelee na kazi za jikoni mama.
Abe mama. Basi sawa mama.
Shaanza. Tanyanyuka hapa.
Hujioni ulivyong'aa?
Ah, nayo hivyo.
Hapana.
Hebu uchana huko nywele.
Wewe nawe upendi hata kutania.
Kwanza hapa nishajichokea.
Dada karibu.
Mpo mnatengeneza nywele eti?
Niko namrekebisha huyu mrembo, si unajua tena mama Madeko huyu.
Wewe mdekeze hivyo hivyo, si ndo anapenda hivyo.
Ushanianza.
Hivyo una taarifa gani?
Sina habari yoyote ile.
Hujui kama mimi nakaribia kuwa mke wa mtu?
Wacha. Siniambie mimi.
Na muda si mrefu nitamleta hapa nyumbani kuja kumtambulisha kuanzia sasa.
Hongera dada. Jambo zuri dadangu. Hongera sana.
Asante, na nilivyo na furaha. Nina furaha sana.
Na mimi nakuona hilo furaha hilo ulilonalo.
Na wewe nakuomba uwe mtu wa kwanza kumpokea hapa nyumbani. Sawa?
Sawa dada, nikutoe tu off. Mimi nitampokea mgeni.
Zaidi ya sukari, mapenzi
Wala usijali kabisa.
Na ndo kwanza anapiga.
yetu ni uhakika, hata kwa miguu nafika.
Hebu nimpokee kidogo Lazizi wangu eti.
Hii ni Manso Benfica, kama za mjeshi la Balesa, suli wa sula mpaka matendo, niliuota kwenye ndoto yemia mitumiani, hata kijivu nataka moto, na ukisepa doli utaliacha pengo, watanicheka duniani.
Sala. Nimekuwa unanyosha nguo kweli. Sala, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo baba?
Unajua we ni binti mmoja mrembo sana na ni mwanamke mzuri, na sio hilo tu kukusifia, yaani Mungu kakuumba kwa mfano mwingine tofauti. Kwanza shingo yako ninavyokutazama ni kama vile namtazama mwanamke wa Kihindi kwenye shingo yake. Alafu yani kuanzia hapa kwenye mabega kushuka kwenye kiuno, Mungu napo kakupa umbo lingine tofauti,
Ila sijakuelewa baba, hebu ongea point, maana umezunguka, yani unaongea tu sijakuelewa.
utanielewa tu. Alafu sasa yani hapa kwenye kiuno kakupiga umbo nane ambalo kati ya mizunguko yangu yote niliyozunguka sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Mimi Sala ninahitaji mahusiano kwako.
Hivi baba, unayoyaongea umefikiria kwanza? Hivi unajua mimi nakuchukulia kama babangu mzazi?
Mimi nina fidhi cha kukubadilishia maisha wewe. Hii kazi unayoifanya, usafi wa humu ndani hautakuhusu tena. Utakuwa unaitwa pale ni kwa Sala ama kwa mama fulani.
Samahani, nimetoka kusikiliza huo ujinga wako. Kama huna pointi ya kuniambia ya maana, naomba unipishe hapa. Kwanza umeshanichanganya, hebu nipishe mimi nipite.
Nimekuita Nyanjige. Nataka nikuachie mji wangu. Unakuja kulala jioni, nikamtafute Sara.
Sasa hiyo simu yako itopatikanaga, miangoshi itopatikanaga.
Nalebona nache kodogo na kaora nache kwekina dero mambeya.
Nali mama. Nenda lini sasa?
Tondo.
Itakenza lale mindu nena kaya.
Kwa hiyo Nyanjige lulu nakuita nakuizo mare ulala hakaya hena wilankane kaya. Ndio hilo Nyanjige mwanangu.
Haya mama, nakuza mindu.
Haya, kesho nataka niondoke asubuhi. Ndio hicho nilikuwa nakuitia hicho.
Haya mama.
Haya. Na neno wabeja Nyanjige.
Haya mayo, asubuhi njema.
Haya. Wera wa milimo.
Naye mama naye.
Haya.
Yaani hapa kama ni familia yangu kuharibika, bora iharibike. Yaani kivyovyote vile. Iwe kwa nguvu, iwe kwa hiari. Lazima niende huko kwa chumbani kwake.
Ehe, we mzee, umepata nini chumbani kwangu?
Nishakwambia usiniite mzee.
Unajua unanivunjia sana heshima we mzee wewe.
Sio kuvunjia heshima, ila pasipokuwa huu moyo, unajua mimi nimeamua
Toka chumbani kwangu. Toka!
wewe.
Hivi hunielewi ninachoongea?
Nakuomba tafadhali.
Ngoja nikuonyeshe. Toka chumbani kwangu. Utakuchoma kisu mimi. Toka chumbani kwangu. Toka! Toka hapa chumbani kwangu. Muone. Sijui wazee wengine wakoje. Ha? Huna hata aibu.
Aya, tufumbe macho tuombe jamani kwa ajili ya chakula. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya riziki iliyoko mbele yetu. Mbariki hata aliyekiandaa, bariki hata matumbo yanayokwenda kupokea, ni katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu.
Amina.
Shem, mwagilizia mboga kidogo hapo.
Shem. Haya.
Dada, mboga hizi hapa, zingine hizi hapa.
Yaani hapa kama sio mwendo wa kunenepa hapa.
Tumbo la Bwana.
Hata
Sasa wanangu, kama mnavyojua, ninaongea na nyie, sio nitoke hapa ndio mwanzo kuuzana. Mama alikuwa anazungumza nini? Kama mnavyojua, kesho tuna wageni. Sasa nilikuwa naomba mchango wenu wa mawazo. Kesho tupike nini kwa ajili ya wageni wetu hawa? Naanza na Vivian.
Kwani mama,
Jasho na yeye. Vivian.
Be.
Kesho tule nini kwa ajili ya wageni hawa?
Mama, tutapika tu wali pilau na wali mweupe na ndizi kwa pembeni kidogo.
Hicho ni chakula mwanangu, namaanisha mboga.
Tanunua tu hata kuku hivyo.
Acha.
Jogoo moja natosha.
Lilian.
Sasa mimi mama hapo nilikuwa naonelea hivi. Tupike tu pilau na wali wa kawaida. Au unaonaje mama?
Basi ni sawa. Nimewaelewa. Yaani nyie ndio nawasikiliza. Kwa hiyo kesho hapa tuna wageni. Sala. Kesho tuna wageni mwanangu.
Be mama.
Usije ukanipikia chakula kama hiki. Tukachukuliwa matangazo hapa, tukapelekwa mpaka sijui wapi mpaka wapi. Kesho jitahidi mwanangu, pike chakula kizuri, sio chakula kama hiki ulichopika leo. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Nitapika chakula kizuri na pia nitaandaa na juisi.
Wow. Dada. Haya tunayozungumza hapa dadangu, wewe si ni mgeni shogangu.
Mama. Ndio.
Kesho tuna wageni.
Sawa.
Kuna wachumba mtoto wako Vivian.
Ndio.
Kesho nakuja kujitambulisha. Na hisi wanaleta na chochote. Kesho tunapokea bahasha dadangu.
Maana itakuwepo furaha kubwa sana.
Unaona? Kwa dada, naomba usiondoke mpaka ili timbuli timbuli liishe. Si unajua?
Nisiondoke.
Wewe ndio mpige vigelegele ya.
Siwezi. Siwezi.
Shem.
Shem.
Hivi wako wanamjua Lilian kwenye kula?
Baba bwana.
Anapenda vitamu mwanao.